Tuwe.
Amen.
Hebu tumsalimie Mungu wetu. Salamu yetu tuliyoizoea. Amen.
Amina.
Moja, mbili, tatu.
Shikamoo Bwana Yesu.
Shikamoo Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunaweza tukashangaa, lakini ukweli kwamba yeye anastahili. Haleluya.
Amina.
Maana yeye ni Bwana na sisi tu watumwa wake.
Amen.
Tupo, maana yake hiyo salamu ni kusema Bwana Yesu, tupo chini ya miguu yako.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana vitu vyote vinatiika katika yeye.
Amina.
Amen, haleluya.
Amen. Amina.
Leo sehemu kubwa ninaenda kufundisha, nitafundisha polepole sana. Haleluya, amen, ili yaweze kutuingia vizuri.
Amina.
Haleluya. Maana somo la leo hasa ni la kufundisha wala si la kuhubiri. Leo nataka nitumie sehemu ya ualimu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutaangalia Kumbukumbu ya Torati.
Amina.
Nilipenda tuwe tunaenda Kumbukumbu la Torati, Agano Jipya, lakini nimeona ya kwamba nianze kwanza kwenye Agano la Kale kwanza, alafu kwa sababu hili somo ni endelevu, karibia wiki ya mwezi huu wote tutaendelea na masomo haya. Kwa hiyo leo nakita kwanza kwenye Agano la Kale, alafu tutakuja kwenda kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Haleluya. Tutajifunza somo la kutoa, utoaji, zaka, sadaka na vitu vingine. Leo ndio tutajifunza hapo, sio mageni, lakini karibia mafundisho yetu yote katika Biblia ni kukumbushwa, kwa sababu yalishafundishwa, hakuna kitu kilicho kipya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yale yaliyokuwako yapo na yataendelea kuwepo. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hakuna kanisa linaloleta mambo yake mapya. Amen. Kwa sababu hakuna maandiko mapya, maandiko ni hayo hayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen. Isipokuwa Roho anayefanya kazi ni kukufafanulia ili upate kuelewa maana Biblia haijafafanua yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mengine yaliachwa ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani ya waaminio.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 12. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema, tasoma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati, kama umepata ukurasa wa 209, vile vitabu vya Agano la Kale. Hicho ni kitabu cha 4 katika vile vitabu vya Torati. Bwana Yesu apewe sifa. Nasoma, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. 2. Vunjeni kabisa mahali pote Walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Tatu, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Nne, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Tano, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Sita, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa. Hii ni sadaka ya shukurani, sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu ninyi na wa nyumbani mwenu, alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Tuishie hapo. Na kushukuru Mungu kwa kutupa neema hii kwa asubuhi ya leo. Asante Mfalme, tumesogea ili tujifunze kutoka kwako. Kila aliyoko mahali hapa ni mwanafunzi, naye anahitaji kujifunza Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na tuseme wote amen.
Amen.
Amen. Tukae chini sasa tupate kujifunza. Kwanza, kwa nini Mungu aliamuru kwanza kuwapa hiyo amri? Alafu la pili aliwaambia yale mataifa ambayo wanaenda kuyamiliki wavunje madhabahu zao, maashera yao. Maashera ni miungu, masanamu ya kike, yani yanaitwa mungu mke. Kwa yale mataifa yalikuwa yanaabudu mungu mke. Kwa hiyo sanamu lake lilikuwa ni sanamu lenye umbo la mwanamke, na Baali ni sanamu la mwanaume. Kwa hiyo mahali palipokuwa na Baali palikuwepo na sanamu lenye umbo la mwanaume. Amen.
Amen.
Sasa anasema wavunje zile madhabahu zao, nguzo zao, maashera zao, sanamu zao, waziteketeze kwa moto, na jina la miungu yao walifutilie mbali. Yaani hapo kwenye hilo eneo ambao Israeli, taifa la Mungu, wanapoenda kukaa, pasiwepo na majina mengine zaidi ya jina moja tu la Mungu wao. Sababu ya kuvunja madhabahu maana yake ni kwamba pasiwe na madhabahu mbili. Maana yake madhabahu inawakilisha Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kuwa sasa Mungu wa Israeli amewapa nchi, amewapa taifa, yule Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, hata kwenye hiyo taifa hapatakiwi pawe na madhabahu mbili, pawe na madhabahu hii. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba pakiwa na madhabahu mbili, pakiwa na majina mawili, maana yake ni kwamba hivi miongoni mwa hawa wa Israeli watachanganyikana au watashawishika kuunganikana na hao wengine. Kwa akavunja kuwe na ibada. Amen.
Amen.
Kuwe na Mungu Kuwe na amri, kuwe na sheria, kuwe na utaratibu mmoja.
moja.
Na ndio maana Yaani wawaangamize, wala msiwe na huruma kwao. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukumbuke kila madhabahu ina Mungu wake na kila madhabahu ina sheria yake, kila madhabahu ina sadaka zake. Maana kila Mungu anapenda sadaka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumeona pale amesema katika mstari wa 5 anasema hivi na 4, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Yaani kwa maana nyingine wasimpuuze yale aliyoyaamuru watekeleze. 5 amesema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote aweke jina lake. Palikuwa na makabila 12. Sasa na kila kabila walikuwa na urithi, yani walikuwa na eneo waliotengewa la kukaa. Kwa hiyo kila kabila waliokuwa wanakaa katika eneo lao palikuwepo na mahali ambapo wanapoenda kumwabudia nani? Bwana Mungu wao. Amen. Sasa watu wote wa Israeli pale ambapo katika kila kabila hilo miongoni mwa yale 12 isipokuwa kabila moja tu, katika zile kabila 12 kabila moja tu hawakuwa na eneo la kuishi, hawakupewa ardhi. Amen. Haleluya. Haleluya. Ni kabila moja tu ya Walawi. Amen. Lakini makabila mengine yote waligawiwa eneo la kukaa na kila mtu katika kila ukoo na kila mtu alipewa eneo lake la kukaa, miliki yake, ardhi. Kasoro hiyo kabila moja, kabila ya Walawi. Amen. Sasa hapa anasema mstari ule wa 5, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote awe apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Amesema pelekeni huko sadaka zenu na sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na ya kondoo. Usipeleke eneo lingine, bali ni pale ambapo katika kama kabila ya Naftali eneo lao la kuabudia pale, kwa hiyo wapeleke pale. Zabuloni wapeleke pale, Simeon, Yuda, Dani. Bwana Yesu apewe sifa. Wapeleke pale ambapo katika hilo kabila eneo lao la ibada wapi lipo, kwa sababu kabila ya Walawi Mungu aliichagua, aliitenga. Wao walikuwa Mungu aliwachagua special kuwa ndio watumishi wamtumikiao Mungu katika makabila ya Israeli nchi nzima. Kwa hiyo katika kila kabila, katika wale wana wa Israeli, kila maeneo yao ya ibada, waliokuwa wanaongoza, waliokuwa wanasimamia, waliokuwa makuhani walikuwa ni Walawi tu, sio mtu mwingine. Kwa hiyo Walawi walisambazwa nchi nzima katika kabila zote 12, kila mahali pa ibada walikuwa wanasimamia Walawi.
Amina.
Amen.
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 Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa hapa tunajifunza ndani ya Israeli. Hapa ni baada ya kutoka Misri, Waisraeli sasa wameingizwa kwenye ile nchi ya Kanaani. Kwa hiyo wanapewa Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Israeli ambalo sasa ni taifa. Amen.
Amina.
Lakini huko nyuma kulikuwepo na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ila sasa kwa Ibrahimu, amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu hakuwa na kusanyiko, maana alikuwa mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaka hakuwa na kusanyiko, maana alikuwa mwenyewe.
Amina.
Maana Ibrahimu alipokufa nafasi ikaja kwa Isaka. Na ukumbuke Isaka alikuwa ni mwana pekee.
Amen.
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 Alikuwa hana kusanyiko, alikuwa mwenyewe.
Amina.
Sasa walikuwa wanatoa au walikuwa hawatoi? Ibrahim alikuwa anatoa au alikuwa hatoi? Ibrahim alikuwa anatoa zaka, alikuwa hatoi? Alikuwa anatoa sadaka, alikuwa hatoi?
Anatoa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna utofauti walikuwa wanatoa zaka kabla ya sheria au sadaka kabla ya sheria. Maana zaka na sadaka zilikuwepo kabla ya sheria.
Amina.
Hata kizazi cha Adamu walitoa. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ila wao walikuwa wanatoa, wakishatoa zinateketezwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na walikuwa wanatolea wapi? Walikuwa wanatolea kwenye mlima, mahali pa juu, mahali palipoinuka, kwenye mlima.
Amina. Amen.
Walikuwa wanatafuta mojawapo ya mlima ambao huu mioyo yao na Bwana mwenyewe alikuwa anawashuhudia. Mnakumbuka Ibrahim aliambiwa na Bwana, kamtolee mwanao sadaka katika mlima mojawapo nitakao kuambia. Nakumbuka hicho.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo alienda kutoa kwenye mlima unaoitwa Moria.
Amina.
Amen.
Amen.
Musa alienda kuchukua Torati, zile amri 10 kwenye mlima unaoitwa Horeb au Sinai.
Amina.
Amen. Lile eneo la Sinai lina majina mawili, unaweza kuita Horeb au Sinai.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Yakobo mtoto wa Isaka, baada ya kufa Isaka, Yakobo alikuwa anatoa. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alikuwa anatoa wapi? Kwenye mlima, kwa sababu bado kulikuwa hakuna kusanyiko. Ila Yakobo sasa alipozaa watoto wale 12, Bwana akajipatia sasa taifa. Amen.
Amina.
Haleluya. Ndio maana katika kizazi cha Yakobo sasa, baada ya kutoka Misri, ndio wakapewa Torati, wakapewa sheria,
Amen. Amina.
kwa sababu sasa wana taifa, sasa wanalo kusanyiko. Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Sasa tuangalie, je, ni muhimu kutoa? Je, ni lazima kutoa?
Amina.
Je, au ni nini? Au hiari? Tukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati, amewaambia hiari au ni lazima watoe?
Hapana.
Bali ni kwamba ziko sadaka za hiari.
Amina.
Hizo ni zile ambazo mwenyewe kadiri unavyotembea na Mungu wako, unavyoshawishika, uonavyo jinsi ulivyotendewa na kufanyiwa, wewe mwenyewe ndio unaamua kufanya. Hizo hazina sheria.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini zaka ina sheria. Amen.
Amina.
Sadaka zingine, amen. Sadaka zingine kama hapo nilivyosema, zabihu, sadaka zenu za kuteketezwa, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa za mikono yenu. Unaona kwamba kulikuwa kuna sadaka za kuteketezwa na dhabihu.
Amina.
Hizi sadaka za kuteketezwa wanapoenda kuzitoa, yule mnyama kama ni za mazao basi zinachomwa moto. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu zile dhabihu zilikuwepo, zile dhabihu sasa zilikuwepo baadhi ya viungo vya hao wanyama, baadhi yake vilikuwa vinatolewa, wanachukua makuhani, na baadhi zinateketezwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zile sadaka za dhabihu humo ndani kulikuwa kuna kitu mafuta. Yale mafuta yalikuwa yanatolewa ndio mafuta ambayo yaliyokuwa yanatumika kwa ajili ya kuwapaka watu mafuta kuwa makuhani, kuwa manabii au wafalme.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tutazame zaka kabla ya sheria. Kumbuka zaka ina majina matatu. Jina la kwanza huko mwanzoni kabisa ilikuwa haitumiki zaka, ilikuwa inatumika sehemu ya kumi. Amen. Haleluya. Halafu ikaja ikawa inatumika neno fungu la kumi.
Amina.
Halafu ikaja asilimia. Amen. Asilimia 10 kati ya 100.
Amina.
10%. Amen. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Na nini sababu ya zaka? Katika Mungu ambapo Bwana Yesu aliposema ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Katika Mungu wanatumia neno zaka, wanatumia neno fungu la kumi, wanatumia neno asilimia 10. Lakini katika serikali wanaita kodi.
Amina.
Amen.
Amen.
Kodi ya mapato.
Amina.
Na zaka ni vile vile ni fungu la kumi ya mapato yako
Amina.
ambayo wewe unayapata sehemu ya mapato yako, unatoa fungu la kumi kumrudishia Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Katika serikali unatoa kodi, ile income tax ile, maana yake ni kwamba hivi ni kodi ya mapato ya wewe mwananchi unatozwa kwa ajili ya kuihudumia serikali. Sawa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nitakufundisha huko mbele. Kwa nini serikali inatoza kodi? Tutafundishana huko mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na kwa nini Mungu aliamuru zaka iwepo au zile sadaka ziwepo? Tutaendelea kufundishana huko mbele kwamba usipotoa zaka, usipotoa sadaka, nini ambacho kinatokea kwako?
Amina.
Ni sawasawa na wananchi wasipotoa kodi. Nakumbuka zamani watu walikuwa wanatozwa kodi ya kichwa, si ndio?
Amina.
Naona watu walikuwa wanakimbizana, eh? Sasa serikali ikaja na mbinu kwamba hiyo ni kama ni kweli. Kwa nini watu walikuwa wanatoroka majumba yao wanachenga? Mwanadamu hapendi kumtolea Mungu, hapendi kutoa. Mwanadamu anapenda kupokea zaidi.
Amina.
Amen.
Amen.
Swala la kutoa kwa mwanadamu yani mpaka sheria, na ndio maana hata kwenye misiba mnawekewa sheria, usipotoa na ni kweli. Daftari leta kwenye harusi daftari, alichangia harusi, alichangia msiba. Sasa na wao ukipatiwa leta daftari, harusi fulani alichangia, fulani fulani alichangia, daftari hakuna, hakuna kumchangia.
Amina.
Amen.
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 Kila mmoja atakula jasho lake, usile jasho la wenzako.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ngoja tuanze zaka kabla ya Torati, zaka kabla ya sheria, zaka kabla ya Israeli. Amen.
Amen.
Lakini tutaanza kwanza na mababa wa imani kwanza. Haleluya.
Amina.
Tuanze kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, andika. Mwanzo
Amina.
sura ya 14. Hapa ni habari ya Ibrahim. Kuna mambo ambayo hakika hatutayapata na jicho la Mungu halitakuwa karibu na wewe, kwa sababu ya wakati mwingine hatujui au hatuko tayari kutekeleza. Mwanzo 14 mstari wa 17. Hapa ni habari ya Ibrahim. Ibrahim alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu. Alikaa karibu na bonde la Sodoma na Gomora linaloitwa Soari. Sasa kule Lutu akavamiwa na wafalme, wafalme kama watano hivi. Walivamia Lutu na wakamteka. Ukianzia mstari wa 8 mpaka wa 12 utapata hilo eneo. Lakini mimi nafupisha, wewe utasoma mwenyewe wakati wako. Ibrahim sasa alipoletewa taarifa ndugu yake Lutu ametekwa na wafalme watano waliokuja kupigana katika ile nchi, Ibrahim akanyanyua majeshi yake akaenda kupigana wale wafalme. Amen. Ukisoma mstari wa 14 unasema Abraham alimsikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake watu 318, akawafuata mpaka Dani. Kumbuka watu waliozaliwa nyumbani mwake si uzao wake. Hawa ni wale watumwa waliokuwa wanamtumikia Ibrahim. Amen. Katika shughuli za mashamba, Za kufuga, za kulima na kadhalika, kukata manyoya, kukamua maziwa na vitu vingine.
Amina.
Kwa alikuwa na watumwa wengi, lakini yeye wakati huo alikuwa bado hana mtoto.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alikuwa hana kundi la watu wampao ibada. Ibada ilikuwa ni moja tu kwa Ibrahim peke yake. Kama mnakumbuka, wakati anaenda kumtoa sadaka mwanaye Isaka, wale watu waliokuwa nao aliwaambiaje? Alienda nao kule?
Hapana.
Aliwaambiaje?
Baki.
Nisubirini hapa.
Amina.
Hiyo ibada iwahusu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inasema mstari wa 15, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, unaona, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski, ambaye leo ni nchi ya Syria. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu, yani wote waliotekwa na wale wafalme walikuwa wanaitwa, yuko mfalme wa Gomora, mfalme wa Adma, mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela.
Amen.
Amen. Kwa hiyo 17 inasema Abraham, ukumbuke huko nyuma alikuwa haitwi Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham.
Amina.
Abraham maana yake mtu mkuu, na ni kweli alikuwa mtu mkuu, maana alikuwa ni mtu mwenye mali, kwa tajiri.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini Ibrahimu maana yake baba wa mataifa mengi.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akamwambia hautaitwa Ibrahim, hautaitwa Abraham, yani mtu mkuu, bali utaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa mengi. Sawa? Amen. Ndio maana dunia nzima hata imani zote za Kibudha za wapi zinamtaja Ibrahim. Amen. Si umeona hata kwenye Uislamu unamtaja Ibrahim.
Amina. Amen.
Maandiko yanasema Abraham aliporudi kutoka, mstari 17, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Alimpa nani?
Melkizedeki.
Alimpa nani? Melkizedeki ni nani?
Kuhani
Kuhani wa nani?
wa Mungu.
Amen.
Amina.
Unaona? Kwa hiyo zaka inatolewa mbele ya kuhani. Sababu yake zaka, sababu yake ni kwenda kuwahudumia watumishi wa Mungu. Lakini kwa kifupi, na nitafundisha siku nyingine huyu Melkizedeki ni nani.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akatokewa na kuhani wa Salemu. Amen.
Amina.
Salemu maana yake ni amani, mji wa amani. Sasa huo mji wa amani palikuwa na kuhani ambaye anaitwa Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Sana.
Lakini kibiblia huyo kuhani hakuwa mtu.
Amina.
Huyo kuhani alikuwa ndio Kristo.
Amen.
Hey.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyo kuhani ni kwa sababu Biblia inasema hana baba wala mama.
Alikuwa ni Bwana mwenyewe aliyekuja kwa mfano wa mtu ambaye akajifanya ni mfalme wa Salemu. Kwa sababu ukumbuke Ibrahim alikuwa hana kuhani. Sawa? Alikuwa hana kuhani anayemtumikia chini yake. Kuhani wa Bwana wa Ibrahim alikuwa ndio Bwana mwenyewe. Sasa vile vitu alivyoviteka vilihitajika atolewe, avitolee fungu la 10. Sasa fungu la 10 ukivitoa lazima uvipeleke mahali ambapo kuhani yupo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Kwa hiyo habari ya Melkizedeki tutakufundisha huko baada ya kumaliza ya mafundisho haya huko mbele. Sasa ndio tutakufundisha habari ya Melkizedeki. Sasa wengine wanajumlisha Melkizedeki. Sio Melkizedeki. Melkizedeki. Sawa? Me-El. Yaani neno El. Neno El lolote lile, ukiona mahali pameandikwa neno El, maana yake ni Mungu. Sawa?
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mel-Zedek. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo hilo neno El linaonyesha Mungu wa Mungu. Ezekiel, Daniel, Yoel. Amen.
Amen.
Mikael, Lucifer, Gabriel, El Shaddai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hapo Ibrahim alitoa fungu. Mwambie jirani yako Ibrahim alitoa fungu. Mwambie jirani yako Ibrahim alitoa fungu. Baba yetu alitoa fungu na sisi ni wanani kwake? Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haya. Hebu tuangalie Mwanzo. Mwanzo hiyo hiyo 28. Na wakati natafuta nikukumbushe, nikwambie hiki kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha maono ambayo Mungu aliyokuwa anamwambia Musa mambo aliyoyafanya huko mwanzo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Na hayo ni mambo ambayo Mungu alikuwa anasema na Musa katika ndoto tu, katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mambo ambayo Mungu aliyafanya tangu mwanzo, alivyoumba, alivyo mambo yote tangu. Ndio maana pale wanasema Roho wa Bwana, Roho wa Mungu alitoa kwenye kilindi.
Amen.
Kwa hiyo wakati Musa anatoka kule Misri anamuingiza katika Kanaani.
Amen.
Sasa Mungu sasa akawa anamuelezea Musa mambo aliyofanya huko mwanzo.
Amina.
Amen.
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 Haleluya. Na ukumbuke Musa alikuwa anapata hadithi kwa wazazi wake kwamba sisi Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Amen.
Sasa hizo Mungu sasa akaja kumwekea wazi. Sasa asipate hadithi kwa watu, Mungu mwenyewe akambainishia kila jambo.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana kila jambo lina mwanzo wake. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sura ya 28 inatuambia Yakobo mjukuu wa Ibrahim mwana wa Isaka. Wakati Yakobo anamkimbia Esau ndugu yake, alipotwaa mzaliwa wa kwanza wa Esau kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya deni. Amen. Lakini ndio ulikuwa mpango wa Mungu tangu tumboni, ili Yakobo awe kichwa juu ya Esau. Maana Mungu aliona tangu tumboni roho ya Esau ni roho mbaya. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamchagua Yakobo. Ndio maana akasema kwamba nampenda Yakobo namchukia Esau. Kwa hiyo ukiwa na roho mbaya unachukiwa na Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu anataka mtu mnyenyekevu, anayemsikiliza, anayemtii.
Amen.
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 Mstari wa 16 katika Mwanzo 28, wakati Yakobo anaenda kwa Labani, tusome maneno haya. Hebu tuanzie mstari wa 13. 13, 12. Tuanze. Yakobo wakati amefika hiyo eneo la nchi moja ilikuwa inaitwa Luz. Lakini Yakobo alipaita akabadilisha jina la mahali hapo pakaitwa Bethel. Bethel. Amen.
Amina.
Unaona hilo neno Bethel? Bethel maana yake nyumba ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja niseme mstari wa 12. Akaota ndoto na tazama, ngazi imesimama kwa juu, imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, yani juu ya hiyo ngazi, juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Amen.
Amina.
15. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe. Hayo kumbuke ni maneno ya Mungu kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyu Mungu wa mbingu na nchi ndio anasema na Yakobo kwenye ndoto au kwenye maono.
Amina.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Amina.
16. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Amina.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Unaona?
Amina.
Amen.
Amen.
18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka kichwani kama mto chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumiminia mafuta juu yake. Kumbuke mafuta ni alama.
Amina.
Amen.
Amen.
Mafuta ni alama au muhuri.
Ambao Mungu alipokuwa anaweka manabii wanapakwa mafuta, maana kwamba wametiwa muhuri au alama kwamba huyu ni mtu wangu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hata hao watu wa mafuta wanakuleta hapa hapa. Lakini huyu alimiminia mafuta jiwe kuonyesha lile jiwe limetiwa muhuri, limetiwa alama, kwa maana ya kwamba hivi pale pawe panamkumbusha Yakobo. Amen. Kwamba akirudi, sikiliza.
Amina.
Akirudi kutoka kule kwa Labani, kumbuka alikaa miaka 14. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa atakaporudi sasa lile eneo anakwenda kutafuta lile jiwe ambalo alikuwa ametia nini? Ametia alama. Lakini ukumbuke ni kwamba wakati anapotia alama, ukumbuke mafuta hayawezi kukaa muda wote, si ndio? Amen.
Amina.
Lakini Biblia inasema Mungu alimwambia mimi nipo pamoja nawe siku zote.
Zote.
Kwa kwamba anaenda, Roho wa Mungu anamwambia jiwe uliweka alama ni hili hapa.
Amina.
Amen. Tutaona huko mbele jinsi Mungu alivyomwambia.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 18 tumesoma pale, mstari wa 19, akaita jina la mahali pale Bethel. Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Kwa hiyo pakabadilishwa jina toka Luzu kuja Bethel. Maana yake ni Bethel. Nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Nyumba ya Mungu.
Amina.
Kwa Kiswahili cha leo ni nini? Kanisa.
Amina.
Unaona hiyo?
Amen.
Ni kanisa. Kwa hiyo pale palitabiri kanisa, mahali ambapo Mungu anakaa. Ndio maana anasema mahali hapa panatisha kama nini.
Nini?
Na ndio maana Waisraeli wanamwambia mkapeleke sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu za kuinua za mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari mahali pale ambapo Bwana atakapolikalisha jina lake.
Amina.
Amen. Sio kila mahali.
Amen.
Yakobo anasema, maandiko yanasema mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, akinilinda katika njia niendayo na kunipa cha. Unaona?
Amina.
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, akinipa chakula.
Amen. Chakula. Nile.
Amen.
Amina.
Nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Amina.
22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Amina.
Na ndio maana fungu la 10 au sehemu ya 10 ni sehemu ya mapato yako yote wewe uyapatayo ambayo Mungu akufanikishayo.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Je, Mungu hayuko pamoja na wewe? Je, Mungu hakulindi wewe? Je, Mungu hakupi chakula? Je, wewe upate nguo ya kuvaa?
Napata.
Upate mahali pa kulala?
Napata.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kama asingekuwa kweli na huyu Mungu kule kwa Labani angetoka kapa. Maana Labani alikuwa na hila. Amen.
Amina.
Hata Labani alipokuja kusikia Yakobo amekimbia, ametoroka, akasema huyu atanitambua. Si ndio?
Amina.
Ukisoma maandiko 30 31 kule, ya Labani alipanga kumzuru Yakobo. Kwa nini ametoroka? Kwa nini hajaniaga? Kwa nini amekimbia na watoto wangu? Yakobo aliona kwamba akimwaga atamnyang'anya mali yake na watoto wake.
Amina.
Lakini Mungu alimwambia hivi, Usimfanyie neno lolote la heri au la shari. Alimwonya njiani. Kwa hiyo ni kwamba hivi, unapotoa panafanya Mungu awe pamoja na wewe. Na ni kweli, sadaka ya kwanza au kitu cha kwanza cha mwanadamu au kitu cha kwanza akipendacho Mungu kwa mwanadamu, cha kwanza kabisa, cha kwanza ni matoleo.
Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani cha kwanza kabisa kabla ya mambo yako yote ni matoleo. Tumeona Ibrahimu alipotoka kule kupigana na kumkomboa Lutu, cha kwanza alitoa fungu la kumi kabla ya vitu vyote, kabla ya vitu vyote.
Amina.
Kwa hiyo fungu la kumi kabla ya vitu vyako vyote. Yaani kama unapata fedha, sasa kuna utofauti wa Torati na Agano Jipya. Agano Jipya limesimama kwenye fedha, Agano la Kale lilisimama kwenye wanyama. Sababu Agano Jipya ni agano la Mungu kwa mataifa ya Agano la Kale lilikuwa ni agano maalum kwa watu maalum ambao ni Waisraeli.
Yote.
Na Waisraeli walikuwa ni wakulima na wafugaji. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Lakini walipokuja kukaa kwenye ile nchi sasa, walipozaliana, ile nchi ikakua, ikatoka kuwa katika hali ya mapori kuja katika hali ya kaya, hali ya kaya kitongoji, kitongoji mtaa, mara kata, mara wilaya, kwa wakaja mji, mji, miji. Sasa kati ya miji sasa humo mkazaliwa wafanyabiashara, si ndio? Wakulima, wafugaji. Ndio mambo ya fedha yalipoanza kupatikana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Akatoa sehemu ya kumi.
Ya kumi. Amina.
Kule kwa Ibrahimu anasema alitoa fungu, hapa anasema alitoa sehemu ya kumi ya mapato yake.
La kumi. Ya kumi.
Alisema nitatoa. Je, alitoa? Je, Yakobo alitoa? Nani anajua maandiko mahali ambapo Yakobo alitoa? Sinafundisha? Nani anajua kwenye maandiko Yakobo alitoa? Hilo fungu la kumi alitoa. Hiyo sehemu ya kumi alitoa. Mwanzo 35. Mwanzo 35 alitoa. Wakati Yakobo sasa anarudi kutoka kwa Labani, anafika karibu na nchi hiyo ambayo Betheli hiyo. Angalia mstari wa sura 35:1. Tumeiona? Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Hapa Yakobo anarudi sasa, amebarikiwa, ana mifugo, ana watoto, si ndio? Sasa anarudi nyumbani kwa baba yake. Sasa alipita eneo ambalo alikuwa amepita Betheli, aliacha upande wa kaskazini. Amen. Haleluya. Lakini Mungu aliye pamoja naye akamkumbusha, akamwambia Yakobo, panda uende Betheli ukanijengee madhabahu huko.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amina.
Sasa angalia, Yakobo kweli alienda huko Betheli. Na ndio maana alipoenda aliwaambia watu waliokuwa nao, sikiliza. Watu waliokuwa nao si watu wa jamii ya uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, watu wa kipagani wa mataifa waliokuwa na desturi za kimiungu kule.
Sasa Yakobo anawaambia watu walio nyumbani mwake, akawaambia mstari wa pili. Yakobo akawaambia watu nyumbani mwake na watu waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Maana yake kule hakutakiwi kwenda na miungu.
Amen.
Hakutakiwi umevaa vibaya.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo anawaambia mbadili na nguo na mjisafishe.
Amina.
Maana yake huenda Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huenda kama ni wanaume walikuwa na mandevu ndefu. Hakuna kwenda mandevu ndefu kule. Mjisafishe, kateni kucha zenu, safisheni, muwe. Na ni kweli unapoenda mahali pa Mungu, mahali pa ibada ya Mungu wako, lazima uwe safi.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini hili sio somo langu. Angalia mstari wa 6 na wa 7. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. 7. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake.
Amina.
Hapo ndio alipomtolea ile sehemu ya 10. Alitoa nini? Alitoa nini? Zaka katika yale mapato ya wale wanyama aliyokuwa nao.
Amina.
Haleluya. Katika wale wanyama aliyokuwa akahesabu. Kumbuke kwamba hivi tutasoma huko mbele. Kwa maana kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi au kama ni kondoo, unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yule wa 10 yule unamweka kando. Amen.
Amina.
Na hivyo hivyo yule wa 10 unamweka hivyo hivyo. Kama ni kwamba wako 300, maana kwamba hivi pale sehemu ya 10 ya wale wanyama, kama ni kondoo watakuwa ni 30, mbuzi 30, ng'ombe 30.
Amina.
Sawa eh?
Amen.
Kwa hiyo wale wanyama wote akawateketeza juu ya madhabahu.
Amina.
Amen. Maana akampa nani?
Mungu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya. Twende Mwanzo sura ya 4. Ukumbuke kuwa madhabahu ni mahali pateketezwapo dhabihu. Kwa akajenga madhabahu, akateketeza wale wanyama aliyompa Bwana kwa sehemu ya 10.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambaye ndiyo mapato aliyoyapata kama alivyoahidi, ukiwa pamoja nami katika njia niendeayo na kunifanikisha.
Amina.
Wewe sasa Mungu akufanikishi?
Ananifanikisha.
Unatoa zaka sehemu ya 10, fungu la 10 katika mapato yako. Nani anayechukua mapato yako? Nani anayechukua sehemu ya 10? Nani anayechukua asilimia 10? Nani anayechukua fungu la 10 katika mapato yako? Ili mpe Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuna utofauti wa sadaka na zaka. Zaka ni fungu la 10 katika kila unachokipata. Sadaka ile ni sadaka ya kupenda, ya moyo wa kupenda, lakini si zaka. Zaka ina sheria. Sawa?
Amina.
Amen. Yaani zaka utoi kwa moyo wa kupenda. Zaka unatoa asilimia 10 ya mapato yako. Amen.
Amina.
Na ndio maana TRA wakaona sio unatoa toa tu. Nataka kwenye biashara yako unayoifanya unapata kipato faida kiasi gani? Hata wao unajua ungekuwa ni mwaminifu wangekuachia kwamba mimi kweli katika biashara yangu napata faida 200,000. Si ndio? Sasa 200,000 200,000 utatoa shilingi ngapi? 20,000. Amen. Sasa mwanadamu, kwa kuwa serikali haina Mungu kwa kuwa serikali haina Mungu, si ndio? Serikali haina nini? Haina Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na kwa sababu haina Mungu, kwa hiyo haiwezi kuwapa watu wake utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo unawapa watu wake utaratibu wa kisiasa. Ndio maana nakwambia kadiria, unaweza kutoa kodi yako shilingi ngapi? Kadiria. Hata unapokadiria huko serikali imeweka maodita, wale wasomi wale wa mambo ya mahesabu, wale wachumi wale wakati unasema na kuangalia machoni, alafu anaangalia biashara yako, anajua huyu mapato anayokadiria ni mwongo. Leta vitabu vyako. Leta vitabu vya mauzo, leta. Amen.
Amina.
Ndio maana wakati mwingine huwa wanapotaka kuja kukagua maduka hawatoi taarifa, bup, wametokea.
Amina.
Wakitoa taarifa, tatoa taarifa za uongo.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kwa sababu huko kwenye matirei kuna watu wengine wanakula na watu wanawatonya, jamani, kesho kutwa bwana kuna kampeni kwenye mitaa yenu, kwa hiyo fungeni maduka. Lakini kama akitokea hivi, si ndio? Leta kitabu cha mauzo.
Amina.
Kama miezi miwili ulidanganya, halafu miezi mitatu minne ya mbele wamekufuma kwenye kitabu cha mauzo, wanakuambia kumbe hata mwezi uliopita wewe ulidanganya. Fine. Hamufunge maduka mkisikia TRA anakuja mitaani. Sawa, utafunga maduka kuwakimbia kuwachenga TRA. Utamchenga Mungu?
Hapana.
Lakini baadhi yenu mnamchenga, hamtoi, si ndio? Ndio kweli, hamtoi,
Amina.
hamtoi zaka. Haya, twende sura ya 4, nimesema mstari wa kizazi cha Adamu, mstari wa 4, au tuanzie mstari wa 3. Kizazi cha Adamu. Kwa Adamu kule alizaa watoto, kizazi chake. Anasema mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka,
Kwa Bwana.
Alileta nini?
Mazao Ya ardhi
Mazao ya nini? Sadaka
Kwa Bwana.
kwa Bwana.
Unaona?
Amina.
Kutoa. 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona.
Amina.
Unaona?
Amen.
Alileta Habili.
Wanyama wake. Wanyama.
Alileta na yeye sadaka zake alifanyaje? Alileta kama alivyoleta Kaini sadaka ambayo ni mazao ya ardhi, ila Kaini hakuweka sehemu.
Amina.
Umeona hiyo?
Amina.
Maana Kaini alitoa tu sadaka, hakutoa zaka.
Amen.
Sawa? Na ndio wengi wanasema natoa sadaka. Sadaka ni kitu kingine na zaka ni kitu kingine. Kwa Kiswahili kizuri, sadaka, zaka ni tozo analokutoza Mungu katika mapato yako yote. Lakini sadaka ni moyo wako wewe wa kumpenda Mungu, unatoa kwa kupenda uonavyo.
Amina.
Kwa sadaka haina mpangilio. Amen.
Amen.
Kwa sadaka unatoa kutokana na moyo wako kupenda, lakini zaka ni fungu la 10 katika mapato yako Amen.
Yako. Amina.
Haleluya.
Amen.
10,000 unatoa 1,000.
100 unatoa shilingi 10, 200 unatoa 20, 300 unatoa 30.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ikifika 1000 unatoa 100. 2000 unatoa shilingi 200. 5,000 unatoa shilingi 500. 50,000 unatoa 5,000. 100,000 unatoa 10,000. Haleluya. Umeelewa?
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Sasa huyu ukumbuke Kaini na Abeli, hawa watu wawili tunajua tabia zao.
Amina.
Mnajua tabia za Abeli na Kaini?
Amina.
Kaini alikuwa ni mtu ambaye si mwema machoni pa Bwana. Lakini Abeli alikuwa ni mtu mwema machoni pa Bwana. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo alitoa sadaka Abeli, lakini na
Amen. Amina.
sehemu zilizonona za wanyama. Hii hapa ni zaka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini Kaini alileta sadaka peke yake. Ndio maana ukisoma Biblia inasema sadaka ya Abeli Bwana akaitakabali.
Amina.
Kwa nini? Alitoa kwa kumheshimu, na ni kweli mtu anayetoa, unajua ndani ya utoaji, Ndani ya utoaji kuna kitu kinachoitwa upendo.
Mungu. Amina. Amen. Amina.
Bila upendo huwezi kutoa.
Amina.
Ndani ya utoaji kuna kitu kinachoitwa heshima.
Amina.
Bila heshima, bila kuheshimu huwezi kutoa.
Amina.
Ndani ya utoaji kuna kitu kinachoitwa utii.
Amina.
Bila kuwa mtii huwezi kutoa.
Amen.
Ndani ya utoaji kuna kitu kinachoitwa unyenyekevu.
Amina.
Bila kuwa mnyenyekevu huwezi kutoa. Na ndio maana nasema kutoa ni moyo.
Amina. Amina.
Amen.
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 Amina.
Kutoa ni nini?
Moyo.
Ni moyo. Moyo wa mtu ambaye ndani yake unapenda, ndani yake una utii, ndani yake una heshima, ndani yake una unyenyekevu.
Amina. Amina. Amen.
Ndio maana nasema kutoa sio utajiri.
Utajiri. Amina.
Amen.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Kaini akakasirika. Kwa nini Abeli ambaye ni mdogo wake Mungu ambarikie? Kwa nini Abeli amepata kibali kwa Bwana? Na ukikumbuka Biblia, ngoja nitaisoma hapo mbele, kwamba ni kweli Mungu humbariki mtu ambaye atoae kwa kupenda, atoae kwa moyo, atoae kwa heshima.
Amina.
Kwa Abeli alimheshimu Mungu. Abeli alimtii Mungu wake.
Amina.
Abeli alimpendeza Mungu wake.
Amen.
Alitoa na sehemu zilizonona
Amina.
za wanyama. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo zile sehemu za wanyama zilizonona za wanyama zilizotoa Abeli walienda kuteketezwa kwenye madhabahu. Ndio sadaka aliyokuwa anaipenda Mungu hapo, kwa sababu kwamba inapoteketezwa ile harufu inapanda. Amen.
Amina.
Ambayo leo imebadilika sasa, kwa maana ya kwamba leo Mungu anapendezwa na maombi ya watakatifu.
Amen.
Kwa hiyo maombi ya watakatifu yanakuwa ni harufu ya manukato. Sasa mtakatifu ni mtu pia anayetoa.
Amina.
Amen.
Amen.
Haiwezekani ukawa kwenye kundi la watakatifu alafu wewe hutoi. Kwa hiyo maombi yako inakuwa si harufu tena.
Amina.
Baada ya kuwa harufu inayonukia inakuwa harufu yenye uvundo.
Amina. Amina.
Wengine baadhi yenu maombi yenu yanakuwa uvundo baada ya kuwa nukato.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Si ndivyo Biblia inasema kwenye Ufunuo?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa inakuwaje huko kwenye kundi la uzao wa Ibrahim baba wa imani, ambaye Ibrahim alitoa?
Watoto wake walitoa, wajukuu zake Israeli walitoa. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo utoaji ulianza tangu kule kwenye kizazi cha Adamu. Walitoa. Ndio maana Biblia inasema kama unatoa, toa kilichonona, usitoe kinyonge.
Amina.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, twende Mwanzo 22. Tumwangalie Ibrahim. Kumbukeni kwenye Warumi imesema itoeni miili yenu iwe dhabihu,
Dhabihu.
si ndio?
Amina.
Takatifu,
Ya kumpendeza
sadaka takatifu ya kumpendeza.
Bwana.
Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Unaweza ukawa na ibada ndiyo, lakini ibada yako haina maana mbele za Bwana.
Maana.
Kuna maneno mawili hapa ni wafundishe. Kuna maneno mawili, kuna kutoa na kuna kujitoa. Umeelewa?
Amina.
Unaweza ukajitoa sana katika mambo ya Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaimba, ukatumika kanisani, ukafanya kazi zile, ukafanya kazi zile, ukafanya kile, ukachangia harusi kwenye misiba, wewe unachangia mpendo wa kanisani, tukitangaza misiba wewe unajitoa, unashiriki kutoa, unafanya vile kwenye harusi kama za juzi unatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ujenzi ukifika kweli unatoa. Amen.
Amina.
Kule ni kujitoa. Lakini unaweza ukajitoa lakini usitoe.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini? Kwa mfano, ukitoa katika mchango kwa kujenga kanisa au kununua vitu vya kanisani au chochote kingine kwa habari ya kanisa ukafanya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Lakini ukumbuke hivyo vitu haviendi kwa kuhani, lakini kanisani umejitoa. Haleluya.
Amina.
Umejitoa kwenye misiba, umejitoa kwenye harusi, umejitoa ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivi kuhani atakula harusi?
Hapana.
Kuhani atakula msiba?
Hapana.
Hivi msiba ndio nyumba ya Mungu? Hivi harusi ndio nyumba ya Mungu?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa wakati mwingine kwamba ni kweli mnakuja kanisani, lakini ukumbuke ni kwamba hivi bado Mungu anaona kwako wewe hutoi. Juzi niliuliza, kuna watu mnafanya kazi, ndio, mnafanya biashara, ndio. Je, pato katika mapato yako kwenye fungu la 10 unatoa? Sasa fungu la 10 la mapato ambayo Mungu anataka wewe utoe, ambayo inaitwa zaka, wewe unampa nani? Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Turudi kwenye hiyo Mwanzo 22 1. Mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo Nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaruka. Tunafika mstari wa 9. Mstari wa 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu. Unaona? Akajenga madhabahu.
Madhabahu.
Kumbuka madhabahu ni mahali pa kutolea dhabihu, pa kuteketezea dhabihu.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Sikiliza, hakutoa popote alipofikiria, bali ni mahali ambapo Bwana alimwambia mahali fulani.
Amina.
Amen.
Amen.
Yakobo pia hakutoa popote, alienda kutoa pale Betheli ambapo alipowekea nadhiri na ahadi, na pia na Bwana akamkumbusha, nenda Betheli kanijengee madhabahu.
Amina.
Amen.
Amen.
Na Kumbukumbu la Torati, msitoe mahali pengine popote, bali pale ambapo Bwana amelikalisha jina lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahim akafanya hivyo. Akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye.
Amina.
Naomba nisikilize hapo. Amen.
Amen.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, sikiza maneno haya, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno. Sikiliza, kwa maana sasa, angalia maneno hayo,
Amina. Amen.
kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha iwapo hukunizuilia mwanao pekee.
Mungu. Bwana. Amina.
Kwa nini Biblia inasema Bwana Mungu akamjaribu Ibrahim? Amen.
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 Mnanisikiliza?
Amina.
Haujaja kulala, umekuja kusikiliza neno.
Amina.
Haleluya. Guse jirani yako, mwambie haujaja kulala.
Amen.
Hii sio nyumba ya kulala. Hii ni nyumba ya kusikiliza neno. Hii ni nyumba ya sala.
Amina.
Hapa ni mahali watu wafundishwapo neno la Mungu.
Amen.
Ninakufundisha uyajue haya. Sasa ukilala,
Upate chochote.
eh?
Upate.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sisi ibada zetu si za kukaanga mahindi. Maana mahindi ukipata tu moto, pa, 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 pa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Haleluya. Ni hivi, Ibrahim alitoa fungu la 10.
Amen.
Mnakumbuka?
Amina.
Mnakumbuka hii?
Amina.
Ibrahim alitoa fungu la 10. Alitoa fungu la 10 katika mapato ya mateka.
Amina.
Amen.
Amen.
Katika mapato ya mateka, si katika mapato ya kwake yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Umeelewa hapo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipoenda vitani akateka mateka. Kwa hiyo sehemu ya mateka ya vita alivyoviteka kule, Bwana Yesu apewe sifa, akachukua fungu la 10 akampa Melkizedeki. Sasa Mungu anasema akamjaribu Ibrahim. Kwa Kiswahili kingine akampima.
Amina.
Je, kwa mtoto wake wa pekee, je, atatoa? Je, kwa kitu chako cha pekee utatoa? Na ndio maana kuta wewe hautoi fungu la 10 kwa sababu unaona kwenye kile kipato unachokipata, unaona kitu chako cha pekee, nikitoa hiki nitabaki na
Nikitoa hiki sasa hili kanisa, sasa huyu Mungu sasa, lakini ugonjwa ukifika unatoa, harusi ikifika unatoa, msiba ikifika unatoa.
Amina. Amen.
Yaani kwenye harusi hakuna cha pekee, kwenye msiba hakuna cha pekee, kwenye magonjwa hakuna cha pekee, si ndio?
Amina. Amen. Amina.
Lakini kwa Mungu cha pekee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Ndivyo mlivyo. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akamjaribu Ibrahimu, nataka nione na moyo wake atatoa hata katika kitu chake cha pekee.
Amina. Amina.
Sasa wewe kitu chako cha pekee ni nini? Ndio maana nilikwambia kitu cha kwanza katika mtu aabudie Mungu ni kutoa.
Amina.
Amen. Amen. Sikiliza. Utaimba sana. Tutaimba. Tutaimba kabisa hapo, tutacheza cheza. Utaimba kwaya, tutacheza cheza. Utapiga kinanda na sisi tutacheza cheza. Kama kinanda kama dindi dindi dindi, na sisi tutakwenda hivyo hivyo kama vile biti linavyosema.
Amina.
Sawa, tutacheza. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanabarikiwa.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Utaimba, utafanyaje sawa? Chochote hapa, kiimba mapambio sawa, ukiongoza hapa watu wanabarikiwa ndio. Lakini Bwana anataka utoe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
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 Amen. Yaani mbwembwe zote za katika ibada zinakamilishwa na nini? Na sadaka.
Amina.
Hakuna ibada isiyokuwa na matoleo.
Amen.
Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Hakuna ibada isiyokuwa na utaratibu wake.
Amina. Amina.
Lakini cha kwanza kwa Bwana ni kutoa.
Amen.
Mkono mtupu haulambwi.
Amina.
Mungu hataki nyimbo tu kafu kafu, anataka na utoe.
Amina.
Amen.
Amen.